Apite vile ninavyotaka, ile njia ninayoitaka mimi, njia ambayo Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka ifuateni enyi waja wangu. Wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili, msije mkafuata vijia vya pembeni vitakutoeni na hii njia sawa. Dhalikum waswakum bihi la'allakum tattaqun, hivi ndivyo ninavyokuhusieni mimi Mola wenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Na njia ya kushoto hii ambayo Allah ametukataza, ametutahadharisha, anatuuliza swali, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, hivi yule anayetembea kabba wajhahu, kaubidua uso wake, maanake ahda ndo ataongoza njia, au yule anayetembea sawasawa ala sirati mustaqim, yule anayetembea anaangalia anakokwenda. Kati ya huyu aliyebidua uso na anayeona anakokwenda, nani ataongoza njia? Ndugu zangu katika imani, ili tuweze kuvuka salama katika maisha haya, maisha yasiyokuwa na guarantee haya. Sasa hivi tupo, baada ya muda hatupo. Kama vile waliokuwa hawapo sasa hivi walikuwepo kama tulivyo, na sisi baada ya muda tutakuwa kama wao hawapo, na sisi baada ya muda tutakuwa hatupo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza jazba. Ni jazba gani muumini unatakiwa uwe nayo uvuke salama? Si mambo ya kusema kwa mdomo mimi navuka salama. Allah jalla waala anasema wa huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yeye Allah ndiye aliyekujalieni maisha haya ya dunia kwenu ni ya dharura, lazima muishi hapa duniani kwa ule utaratibu aliopanga Allah kwa wale aliowakadiria kuishi. Lakini muongozo wa Allah, hii dunia mnaoishi, famshu fi manakibiha, piteni pembezoni mwa dunia, msitake kukatisha katikati. Wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur, na kuleni riziki zake huku mkijua kwamba mnakwenda kukusanywa kwake Allah jalla waala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana usikum bi khamsi khisal, na mimi nakuhusieni mambo matano, liyukammila Allahu lakum khisal alkhair, ili Allah kukamilishieni khairi za duniani na akhira. Jambo la kwanza, la tajma'u ma la taakulun. Subhanallah, msikusanye msichokila. Yaani ukiwa unaelewa kwamba wewe duniani ni msafiri, ndani yako usiwe na jazba ya kukusanya vitu ambavyo hutotumia. Jazba inayokuja ya kukusanya vitu inatupelekea mpaka ule utaratibu wa utafutaji unapotea. Leo tumekuwa madhalim, tumekuwa matapeli, tumekuwa washirikina, tumekuwa wezi, tumekuwa waongo, kwa sababu ile hisia ya akhira imeondoka katika nyoyo zetu. Mtu ambaye anajua kwamba duniani yeye ni msafiri, anarudi kwa Allah jalla waala, huwezi ukamsikia kwamba mimi lazima nipate kwa njia yoyote, kwa vyovyote lazima nitoboe. Yule mwenye fikra kwamba anakwenda kwa Mola wake, duniani anapita, akhera ndiko anakokwenda kuishi milele. Fikra kama hiyo kwa mtu kama huyo haipo, haitokuwepo. Ukimsikia mtu anakwambia mimi lazima nipate kwa vyovyote vile, huyu ina maana ile misingi ya utafutaji aliyoipanga Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hatoizingatia. Ndio maana leo maisha yetu yamejaa mikopo ya riba, masakosi ya kiajabu, madhulma na kulizana kila kukicha. Alafu mtu mwenyewe anakwenda kukusanya vitu ambavyo hatotumia. Ndugu zangu katika imani, maisha ya mwanadamu yana formula nne. Jambo la kwanza, mwanadamu umekuja au tumekuja au amekuja mwanadamu yeyote yule, kaja duniani bila chochote. Tumekuja mikono mitupu, tena vichanga, hatuna chochote, ndivyo tulivyoingia katika hii dunia. Lakini formula ya pili, jambo la pili, eti huyu mwanadamu baada ya kupata akili sasa hivi anakwenda mbio kukusanya kila kitu. Inna sa'yakum la shatta, zile mbio zenu zinatofautiana. Tumo kwenye pirika kwa ajili ya kukusanya vitu, lakini thumma ba'da dhalika la majitun, baada ya hapo nyinyi mtakufa. Mheshimiwa, mwanadamu siku anakufa anaacha kila kitu, kaja bila chochote. Sasa hivi tunakwenda mbio kukusanya vitu, baada ya kufa tunaacha kila kitu.
Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah anasema mtatujia mmoja mmoja mikono mitupu kama mlivyokwenda duniani. Lakini jambo la ajabu, ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo la nne katika formula ya maisha, siku ya Kiyama unakwenda kuulizwa juu ya kila kitu ukitolea maelezo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anafahamu kama alivyotuambia katika hadithi nyingine, laiti nyinyi mngelifahamu ninayoyafahamu mimi mtume wenu, mungelilia sana na mungelicheka kidogo. Sasa mtume akiwa anafahamu akhira ni nini tunakoelekea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anafahamu uongo wa dunia ni kitu gani, anatuambia la tajma'u ma la taakulun, msikusanye msichokila. Jambo la pili, wala tabnu ma la taskunun, wala msijenge msipoishi. Subhanallah, ukiyapima haya maneno kwa akili, akili haikubali, lakini ndio hakika. Inna hadha la huwa haqqul yaqin. Wala tabnu ma la taskunun, wala msijenge msipoishi. Mtu ukipata sehemu ya kujistiri na familia inatosha. Istidadi inayobaki, tengeneza akhera yako unapokwenda kuishi milele. Nyumba Ilala, nyumba Keko, nyumba Mtoni, nyumba Mbagala, sawa, lakini jiandae na mazingira ya kwenda kusimamishwa kwenye hesabu siku ya Kiyama, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesimamishwa katika hesabu ya ameanguka. Na je, watu wako, watoto na familia kwa ujumla, hivyo vitu ulivyokuwa navyo, dini yao iko level gani? Wataishije na hivyo vitu baada ya kuondoka duniani? Usije ukatengeneza mazingira ambayo baada ya kuondoka watu wakabaki kuboronga. Isa yako ya kuboronga kuto kutengeneza maandalizi ikamfuata kwa alipo huko uliko. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anafahamu hilo, anatuambia wala tabnu ma la taskunun, wala msijenge msipoishi. Leo majumba mengi magorofa yanapendeza kwa macho haya ya golori. Kuna majumba ambayo tunayaona rangi nzuri, bati nzuri. Ndugu zangu katika imani, ni majumba ambao wenyewe wanaishi katika moto kabla ya moto wa akhera, kwa sababu ujenzi wa dhulma, mali ya dhulma, mali ya riba, mali ya, na mfano wake. Allah jalla waala yeye anafahamu. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usimuonee choyo mtu muovu kwa neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, innaka la tadri ma laqiyahu ba'da mautiha, kwa sababu wewe hujui huyu anakwenda kukumbana na janga gani baada ya kufa huyu. Tunaishia kuchukiana, kuoneana husda, kuoneana gere, fulani ana enjoy. Hakuna kuenjoy katika dhulma. Mtume anasema wala tabnu ma la taskunun. Jambo la tatu, wala tanafasu fima ghadan anhu tazulun, msitambiane kwa neema ambazo kesho mnaziacha. Jamani, mtu akitaka kuvuka salama, wasia huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msitambiane kwa neema ambazo kesho mnaziacha. Kwa vyovyote ulivyo usiringe, kwa chochote ulichokuwa nacho usijigambe, kwa mazingira yoyote uliyokuwa nayo usijione umefika. Hapana, kesho kaburini vyote vinabaki. Kuna mtu anaweza akatamba kisa kiongozi? Hapana, kabla yako walikuwepo viongozi zaidi yako na hawapo. Mtu akajiona tajiri? Hapana, kabla yako na sasa hivi wako matajiri zaidi yako. Mtu anaweza akatuna, unaona mpaka mwendo umebadilika. Ukiuliza kwamba ile gari nzuri ya kwake, ana nyumba nzuri. Sasa nyumba nzuri, gari nzuri, unatuna wewe, sio akili hiyo. Kwa sababu hivi vitu ambavyo unavyojigamba navyo, kuna watu wamevipata pia bila ya jasho. Allah amewapa watu bila ya jasho. Kwa hiyo Bwana Mtume akatuhusia kwamba wala tanafasu fima ghadan anhu tazulun, msitambiane kwa neema ambazo kesho mnaziacha. Wako watu waliopita katika hii dunia waliyasahau makusudio yao ya kuletwa duniani. Allah jalla waala akaja kuwaletea umauti ghafla. Walijitosa katika kukusanya vitu vya kidunia, wakasahau kujiandaa na maisha yanayokuja baada ya kifo. Allah anatuambia sisi, kamtaraku min jannatin wa uyun Subhanallah. Wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu ma kanu muntarin. Ndugu yangu katika imani, kwa cheo, kwa mali, kwa nafasi, kwa uwezo, kwa vyovyote ulivyo, usijigambe, kwa sababu ukifa vyote vinabaki. Jambo la nne, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun wa alayhi taqdamun, muogopeni Allah ambaye kwake mnakwenda kukusanywa. Sio kukusanywa tu, ndiko mnakuelekea sasa hivi. Hivi tulivyokaa tunaelekea kwa Allah. Waliokuwa sasa hivi katika maasi wanamwasi Mola wao, na wao pia wanaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani jamani, safari ya sisi kuelekea kwa Allah, safari ya kiajabu. Yaani utake usitake, wewe unakwenda kwa Allah. Ya ayuha al-insan, ewe mtu, innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqihi. Safari hii iko manake juhudi ya kuelekea kwa Mola vyovyote utakavyotaka wewe. Ukimtia Allah unaelekea kwake, ukimuasi unaelekea kwake pia. Sasa Mtume anasema muogopeni Allah ambaye kwake mnakwenda kukusanywa. Jamani, tunakwenda kukusanywa mbele ya Mola wetu. Siku gani hiyo? Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitaenda kudhihirika. Sasa hivi tunamwasi Allah kwa kujificha. Sasa hivi maisha yako yanavyokwenda, wewe mwenyewe unajua, balili insanu ala nafsihi basira. Utajifanya mbele ya watu kujionekanisha mcha Mungu, lakini Allah anakufahamu. Sasa ile siku ya kiyama ndo mambo yatakwenda kudhihirika. Sasa mambo yatakuwa wazi. Yauman kana sharruhu mustatira, siku ambayo mazingira yake yatakuwa ni ya shari tupu. Sasa mwenye akili timamu ili aweze kuvuka salama katika haya maisha, man arda rabbahu kabla an yalqa, ni yule mwenye kutafuta radhi za Mola wake kabla ya kukutana naye, ukayatenda matendo ambayo yatakayokusaidia baada ya wewe kuondoka duniani. Ndio maana Allah ametupa challenge ya kipimo. Enyi mlioamini, muogopeni Mola wenu haki ya kumwogopa, na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Ina maana hapa nilipo na wewe pale ulipo, hebu jiulize nafsi yako mwenyewe ni shahidi. Kama Allah atakuchukua sasa hivi, Allah akanichukua sasa hivi, nina jambo gani la kunisalimisha huko niendako? Mbona kwenye maisha yetu ya kidunia mtu anaweza akawa na akiba yake ya pesa, anakwambia bwana, hii naiweka, likinitokezea tatizo lolote basi itanisave. Sawa kidunia, lakini kiakhera pia una nini ambacho hii manake ndo gadi yako kwamba hii nikiondoka hata sasa hivi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa hii hapa Allah atanionea huruma na atanisamehe. Kila mmoja ni shahidi juu ya nafsi yake. Jambo la tano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema warghabu fima ilayhi tasirun wa fihi takhludun, kuweni na shauku ya akhira mnapokwenda ambako mtakaa milele. Jamani, huu ndio wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo tumeichagua ili tuweze kuvuka salama. Mtume anasema kuweni na shauku ya akhira mnapokwenda. Hii pupa tuliyokuwa nayo ya dunia tubadilishe, tuwe na pupa ya akhira. Allah jalla waala anasema wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib, hayakuwa maisha ya dunia haya isipokuwa ni starehe za uongo zenye kumdanganya mwanadamu. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan, maisha ya akhira ndo maisha ya uhakika. Lau kanu yaalamun, laiti mungelifahamu. Uzanguni, kama kuna maisha sisi kuhangaikia ni maisha ya akhira, sio haya ya kidunia, maisha ya muktasar. Dunia manake hata jina lenyewe dunia, kitu duni, kitu duni. Kwa hiyo kama kuna maisha ya kuhangaikia ni maisha ya akhira. Allah jalla waala anasema waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura, hakika yule atakayetaka akhira akaiweka mbele akhira, akaithamini akhira, akaihangaikia akhira, wa sa'a laha sa'yaha, alafu akaenda mbio vile akhira inavyotaka, Huku akiwa na imani kamili, anajua nini anachokifanya, maisha gani anayoyatafuta na nani anayemfanyia kwa ajili yake. Allah anasema hawa jitihada zao zitathaminiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale wasiotaraji kabisa kukutana na sisi, waradu bil hayati dunya, wakaridhika na maisha ya siku mbili tatu hapa duniani, watmaanu biha, na wakatulizana kabisa. Mtu anakula riba, mtu ana swala, ana ibada, anafanya matendo ya kumwasi Allah, alafu ukimuuliza vipi yale, anakuambia safi. Una usafi gani wewe? Wakati kwa maisha yao ukipinduka moja kwa moja motoni, una usafi gani? Kwa kumalizia, ndugu zangu, mfano kama huu haujawahi kutokea, tujalie upo ili tuelewe dunia ni kitu gani. Kuna mabilionea wa kidunia, sijui bilionea wa kwanza yuko nchi gani, bilionea wa pili nchi gani, wote hao tufanya wana kitu. Hii dunia nzima apewe mtu mmoja, iwe mali ya mtu mmoja, magari ya kwake, mandege ya kwake, mameli ya kwake, matreni ya kwake, maspea yote haya ya kwake, maduka yote ya dunia nzima ya kwake. Hebu fikiria ni tajiri kiasi gani? Wanawake wote wazuri wa kidunia apewe yeye, wawe wake zake. Mito na mabahari ya dunia nzima igeuze yote kuwa mafuta diesel na petroli, amilikishwe yeye. Maliza. Awe ana uwezo, chai anakunywa Tanzania, tajiri huyo. Chakula cha mchana anakwenda kula Marekani, chakula cha usiku anakwenda kula China, alafu anakwenda kulala Uturuki. Tujalie tajiri kama huyo yuko. Mnaonaje jamani, mwenye maisha kama haya? Siku anaondoka duniani, ameondoka bila radhi za Mwenyezi Mungu, anakwenda kutupwa motoni akhera. Huu tajiri na hizi starehe za kidunia zitamsaidia nini kule motoni? Na mtu mwingine hali yake ngumu, kula kwake tabu, kuvaa kwake shida, akiwa katika kikundi cha watu hajulikane kama yupo, na akikosekana hakuna kumtafuta, hana ushauri atakaompa mtu akauchukua. Lakini kaishi vile Allah anavyotaka, kaondoka duniani na radhi kamili za Mwenyezi Mungu, anakwenda kupelekwa peponi akhera. Hizi njaa za kidunia zitamdhuru nini akiwa peponi? Ndio maana Allah anatuuliza, afama wa'adnahu wa'dan hasana fahuwa laqi, enyi waja wangu, hivi yule niliye muahidi ahadi za kweli za huko akhera, fahuwa laqi, akaenda kuyapata niliyomwahidi. Kaman mata'nahu mataa alhayati dunya, hivi ndio atakuwa sawa na yule niliyomfanya bilionea hapa duniani. Thumma huwa yawm alqiyamati min almuhdarin, kisha siku ya kiyama akaenda kusokomezwa katika mahakama ya adhabu. Watakuwa sawa hawa? Hawawezi wakawa sawa. Ndugu zangu katika imani, ili tuweze kuvuka salama katika maisha haya siku mbili tatu ya hapa duniani, miongoni mwa wasia alizotuhusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwayo ni mambo haya matano. Tunamwomba Allah atupe taufiki ya kuyashika na kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Inna hadha la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa samaa wa huwa shahid wa inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbih sabila. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.